Ni kuvalishwa au kuvaa viatu vipya. Wangapi wamekuja na viatu pea mbili? Haya, asante. Haleluya. Wewe isikupe stress hiyo, nitakwambia baadaye maana yake ni nini. Kuvalishwa au kuvaa viatu vipya. Haleluya. Kuvalishwa au kuvaa viatu vipya. Leo ninahitaji nikuelezee maana ya kiatu kiroho. Maana ya kiatu kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiatu inatafsirika pia kama cheo. Haleluya.
Amen.
Na kiatu inatafsirika kama kazi. Na kiatu inatafsirika kama heshima. Haleluya.
Amen.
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 Kuvaa au kuvalishwa kiatu ni kupewa au kupata nafasi fulani katika utendaji. Haleluya.
Amen.
Katika nafasi fulani. Nimesema kuvaa au kuvalishwa, maana kuna wakati ukapambana, kuna nafasi ukaipata wewe mwenyewe, hujapewa na mtu, lakini kuna wakati ukapewa na wengine, kwamba wamekuona wewe unafaa kuvaa vile viatu. Haleluya. Maana ya kuvaa vile viatu ni kwamba unastahili kuwa katika kile cheo, unastahili kuwepo kwenye ile nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa viatu pia vinawakilisha kuingia sehemu fulani au kutoka sehemu fulani. Kuna viatu special kwa ajili ya sehemu fulani na vina maana katika ulimwengu wa roho. Mfano, ukiwa unaenda toilet au chooni, kuna viatu, kuna malapa ya pale chooni, kwamba ukifika pale vile vya kwako utavivua, alafu utavaa vile, utaingia nayo humo. Baada ya kumaliza utavivua, utaviacha pale pale, vile haviruhusiwi uingie navyo ndani, si ndio? Haviruhusiwi utembee navyo, ni vya pale pale, utavivua, utavaa vile vya kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja. Lakini kuna viatu vya ofisini na mahali unaingia hawahitaji kusikia kelele cha aina yoyote, mfano kama hospitalini. Haleluya.
Amen.
Sina uhakika sana na sina uzoefu wa kufika hospitalini, sina uzoefu, lakini kwa mawazo yangu tu ninavyowaza ni kwamba mimi nilivyowahi enda sijawahi kukutana na nesi amevaa viatu vile virefu vile, ka ka ka, anaingia hodini, anatoka ka ka. Vipo? Yeah? Vipo. Haleluya. Yaani anaingia pa pa pa, wagonjwa wote wanajua nesi anakuja, anaenda tena pa pa pa. Haleluya.
Amen.
Vipo, vinaruhusiwa. Kwa nini haviruhusiwi? Sio sehemu yake. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo sasa viatu pia vinahusisha, vinategemea na hilo eneo. Umevaa viatu vya eneo lipi? Amen.
Amen.
Umevaa viatu vya eneo lipi? Hiyo ndio kitu kikubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna viatu vya mwanafunzi na kuna viatu vya mpira. Unaona kabisa mtu amevaa viatu vile, huyu ni mchezaji. Haleluya. Kwa viatu vinawakilisha huyu mtu ni nani? Huyu mtu Ni nani?
ni nani?
Amen. Kitabu cha Ruthu. Ruthu sura ya 4 mstari wa 7.
Nasoma Ruthu mlango wa 4 mstari wa 7. Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Basi hii ilikuwa desturi zamani ya Zamani za kale.
Ilikuwa desturi zamani za kale Katika Israeli.
katika Israeli. Kwa habari ya kukomboa na kubadiliana.
Kwa habari ya kukomboa na kubadiliana.
Ili kuyahakikisha yote.
Ili kuyahakikisha yote.
Mtu huvua kiatu chake.
Mtu huvua kiatu chake Na kumpa mwenziwe.
na kumpa mwenziwe. Ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli.
Ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli. Haleluya. Sio neno la Mungu kwamba ndivyo walivyohakikisha kile mtu amesema. Lile neno ambalo mtu amesema. Sasa ili tujue ile neno ni yeye amesema, lazima avue kiatu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea mstari wa 8.
Mstari wa 8. Basi yule jamaa akamwambia Boazi.
Yule jamaa akamwambia Boazi,
wewe ujinunulie mwenyewe.
Wewe ujinunulie mwenyewe.
Ukavue viatu, ukavue kiatu chake.
Ukavue kiatu chake.
Naye Boazi akamwambia wale wazee na watu wote,
Naye Boazi akamwambia wale wazee wa watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi
leo hivi ninyi ni mashahidi, ya kwamba mimi nimenunua yote,
ya kwamba mimi nimenunua yote
yaliyokuwa ya Elimeleki, Ya Elimeleki.
yaliyokuwa ya nani? Elimeleki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya hilo jambo? Ni kwamba kiatu kilitumika kama ishara kwamba kile kitu ambacho mtu anacho ni heshima yake, ni vya kwake. Sasa ili athibitishe kwamba amekitoa, anavua viatu vyake. Anavua viatu vyake, kwamba vyote alivyovitoa, kwamba ile heshima aliyokuwa nayo sasa inahamia kwa yule mtu.
vyake,
Ule umiliki aliyokuwa nayo unahamia kwa yule mtu aliyemvulia viatu. Sijui kama unanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwamba mimi sasa hivi kwa huo muda sasa, wakati huo wanaweza kwamba nikiwa ninahitaji sasa kumpea mtu hii nafasi ya madhabahu, sasa kitakachothibitisha kwamba nimempatia, nitavua viatu na watu watakuwa mashahidi. Haleluya.
Amen.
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 Unaona sasa kwamba viatu vinawakilisha cheo, vinawakilisha nafasi, vinawakilisha vitu ambavyo uko navyo kwenye maisha yako. Elinani? Elinani huyo anaitwa
Elimeleki.
Elimeleki. Elimeleki alivua viatu mbele ya Boazi. Na Boazi akawaambia wale wazee, mnaona hivi vyote ni kwamba nyie ni mashahidi ya kwamba vitu vyake vyote nimevichukua kwa halali kwa yeye kurizia. Haleluya. Haleluya. Sasa ukivuliwa kiatu kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba vitu vyako vimechukuliwa. Haleluya. Ukiota ndoto kiatu chako cha harusi kimevuliwa, ujue kwamba hiyo ndoa si yako tena, imechukuliwa. Kuna mtu amekimilikisa. Haleluya. Kuna kuvua mwenyewe na kuvuliwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia unaweza kuvuliwa kiatu ikaashiria ishara ya mateso kwako, ikaashiria aibu kwako. Ukiota ndoto umevuliwa viatu au unatembea peku, ujue ni ishara ya kwamba umefilisika au utakuja kufilisika, na utakuwa mtu wa kuteseka na kuishi maisha magumu sana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu uko peku. Sasa hatari nyingine, wote ndoto upo peku, hapo ndipo kwamba utakuwa fukara wa kupitiliza, utafilisika na utakuwa na aibu. Kwa roho ya aibu itakuwa juu yako.
Kisoma kitabu cha Isaya 20 mstari ule wa pili.
Mstari wa pili. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi, Akisema haya.
cha Isaya mwana wa Amozi, akisema haya.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi, alisema haya: uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya alivyokwenda hana viatu, awe ishara ya ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Israeli na juu ya Kushi. Haleluya.
Amen.
Vitu vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee hawana viatu, matako yao wazi, Misri iaibishwe. Haleluya. Hasa vile vile Isaya alivyoambiwa avue viatu, avue nguo, atembee akiwa uchi, kwamba ni ishara ya kwamba aibu itakuja kuwapata wana wa Israeli. Haleluya. Watakuja kuaibishwa wazee kwa watoto, na ndio maana wakasema watoto wao wataenda. Sasa ni roho ya aibu, kwamba ili Bwana awapige, awaaibishe, awavue ile heshima. Heshima ni kwamba wamevuliwa viatu. Haleluya. Napo wakavuliwa na nguo. Sasa ukiota mwana wa Mungu huna viatu, ujue hiyo imekula kwako. Haleluya. Na unatakiwa ushughulikie mapema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ni dini kuzungumza swala la kiatu. Haleluya. Kumbe kiatu ni heshima na mamlaka ndani ya mtu.
Amen.
Ndio maana watu wengine wanachota unyayo wa mtu, wakimaanisha kwamba wafunge hatua za huyo mtu, wapoteze heshima ya huyo mtu, awe na kazi nzuri na sifa nzuri, lakini huyo mtu asiheshimike. Haleluya. Ameolewa kwenye familia fulani nzuri. Haleluya. Mume wake ana cheo, anaheshimika, lakini yeye hana heshima, maana amevuliwa kiatu na amevalishwa viatu vya mapepo, vya mashetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kiatu kinawakilisha cheo cha mtu, heshima ya mtu. Ujue ukiambiwa kwamba mimi siwezi kuvaa kiatu cha fulani, kwamba siwezi kukaa kwenye nafasi ya fulani. Haleluya.
Amen.
Siwezi kustahili kuvaa viatu vya fulani, kwamba sistahili kuwa kama fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Ukisoma tena kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Naomba nisomee. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Viatu vinawakilisha utendaji kazi wa mtu, mamlaka iliyoko ndani ya mtu ambaye huyo mtu anayo. Haleluya. Sasa nitakwambia na vile viatu vinavyoweza kuleta na maroho ya magonjwa. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Na unatakiwa hata kuazimisha azimisha, kuwa makini. Hutotoza, kuwa makini. Kila mtu pea kiatu, pea kiatu. Kwanza usimpee mtu ambaye haumwamini, achana na kugawagawa vitu vyako. Haleluya. Kama utatoa kama sadaka kwa wasiojiweza sawa, viombe vitakase, vimetolewa kama sadaka. Sadaka haiwezi funga maisha yako. Haleluya. Lakini tu mtu amekuja, hichi kiatu chako ni kizuri. Utakiona kizuri ila siwezi kukupea. Unafahamu duka la viatu mahali ilipo. Na kwako vinauzwa. Na pia acheni yani ile kutamani tamani. Unaweza pewa viatu na ukavaa roho ya mwenye viatu. Yaani kuna mtu ana matatizo, ana mizimu ya siku za mwisho. Yaani yeye amevaa vizuri, ana heshima na amependeza, lakini akiona tu cha mtu, Viatu vyako ni vizuri. Mama fulani, hiyo kanga yako ni nzuri. Mama fulani, hiyo dera lako ni nzuri. Yaani wewe, yaani hapa ili ua la kwako ni nzuri. Yaani wewe, yaani hapa sabli hii meza ni nzuri. Sasa roho ya tamaa hiyo ni mapepo. Sasa mtu aina hiyo ujue lazima kuna siku atavaa tu roho fulani. Ni nzuri. Sijui nipatie. Haya, nenda chukua. Umevaa roho. Kama ni madeni umeenda nayo. Mizimu ya ukoo huu umeenda nayo. Maroho umeenda nayo. Kutamani tamani ni mbaya. Ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Amen. Rizika na ulichokuwa nacho. Rizika na uko nacho. Labda mtu akushu akupee na akikupatia, uliza moyo wako, hii kitu nimepewa. Moyo umerizika, umerizia hili jambo na umerizika kuwa na hichi kitu, moyo haujarizia. Hasa hii peleka madhabahuni, ifutwe yale maroho. Haleluya. Linda maisha yako mwana wa Mungu. Haleluya. Ndio maana watu wengine wanaweka mageti, anazungusha geti, alafu haijatosha tena anazungusha waya wa umeme. Haleluya. Haijatosha tena anafunga na mbwa. Haleluya. Haijatosha tena anaweka na mlinzi. Hivyo tu anajiazari kwamba hata mwizi wa aina yote wa level nyingine asiweze kuja kuivamia nyumba yake. Na vile unaweka ulinzi katika hali ya kimwili, jua na kuweka ulinzi katika hali ya kiroho.
Amen.
Usitekwe na vitu vidogo vidogo.
Amen.
Usishawishiwe sawishiwe na vitu vidogo vidogo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jiheshimu mwana wa Mungu. Samini kwanza, jua una nyota, jua una kibali, umesoma sawa, lakini pamoja na elimu uko nayo, ujue una kitu zaidi ya hicho elimu, ambacho ni zaidi ya hicho elimu ni nyota.
Amen.
Haleluya. Ndio iliyokuwezesha ukafika hapo ulipo.
Amen.
Ndio iliyokuwezesha ukakanyaga hapo ulipo. Hujasoma sawa, ila una nyota ya biashara. Ndio iliyokuwezesha sasa umekula na sasa umevaa. Heshimu ulichokuwa nacho mwana wa Mungu. Kisamini ulichokuwa nacho mwana wa Mungu, maana ulichokuwa nacho ni cha thamani sana, na wengine wanakitamani, wengine wanakihitaji. Sasa shika ulichokuwa nacho ili adui asije akaitwaa taji yako, ili adui asije akaitwaa taji yako.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, tunza maisha, tunza maisha. Ulichokuwa nacho ni cha thamani. Wengine wanakitamani, wengine wanakitafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza kujiona wa thamani. Anza kujiona wewe ni wa heshima.
Amen.
Anza kujiona wewe ni wa thamani.
Amen.
Maana ulichokuwa nacho ni cha heshima, wengine hawana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Nisomee hicho.
Nasoma
Yohana Mathayo 10
Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11.
Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11.
Neno la Bwana linasema, Kweli mimi nawabatiza kwa maji
Linasemaje? Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
wala sistahili hata kuchukua viatu vyake.
Haleluya. Wala sistahili hata kuchukua viatu Kumbe nguvu iko kwenye nini?
vyake. Viatu.
Nguvu ipo kwenye nini?
Viatu.
Kinachomwakilisha ni nini?
Viatu.
Maana Yohana Mbatizaji kiatu alichovaa ni ya kuwabatiza kwa maji, sio kuwabatiza kwa roho wala kwa moto. Lakini anayekuja nyuma yake ana uwezo wa kubatiza kwa maji, ana uwezo wa kubatiza kwa Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kubatiza kwa moto. Maana kiatu alichokivaa haiendani na cha Yohana Mbatizaji. Kiatu alichokivaa kinawakilisha alichokibeba.
Amen.
Mwambie mwenzako, kiatu ulichovaa kinawakilisha wewe ni nani.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Nazungumza kiatu katika ulimwengu wa roho. Yohana akasema ya kwamba ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala mimi sistahili hata kuvifanyaje?
Kuchukua viatu vyake.
Kuchukua, yani asio kwamba kuvaa, kuchukua viatu vyake. Anayetabiriwa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mkombozi wa ulimwengu. Haleluya. Ambaye kwa jina ni Mungu Mwana. Haleluya.
Amen.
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 Huyo ana mamlaka kuliko Yohana, lakini kimungu mbinguni Yohana anajulikana kwamba ni mwenye uwezo. Hakuna mwenye uwezo kama Yohana. Haleluya.
Amen.
Lakini Yohana ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka na ana nguvu ya kimungu ndani yake. Naye alijazwa Roho tangu akiwa tumboni, lakini viatu vyake alivyovaa ni ya kuwabatiza watu kwa maji, na yeye akaappreciate kwamba anayekuja nyuma yake hata yeye hastahili kuvisogeza tu viatu alivyokuwa navyo.
Amen.
Hata hastahili kumsogelea. Haleluya.
Amen.
Kumbe kiatu ni cheo. Kiatu ni nafasi yako ya kazi. Unaweza umeajiriwa kwenye ofisi fulani, elimu yako ni ya kawaida au ni ya juu, watu hawakuogopi kwa elimu uliyokuwa nayo. Watu wakikuona wanakuogopa. Unashangaa hao watu wananiogopa kwa sababu gani? Kumbe watu wanakuogopa kwa sababu ya kiatu ulichovaa. Maana kiatu ulichovaa ndio kinatisha. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mtu wanasema hapa kwenye hii kikao inahitajika wahudhurie watu 40, lakini ikitokea kuna nusu ya quorum watu 20, kikao tutafanya, si ndio? Lakini wakawepo watu 35, alafu mmoja akakosekana, wanasema kwa sababu ya fulani, na inawezekana sio kiongozi hapo, kwa sababu ya fulani tunaomba tuahirishe hiki kikao tukifanya wiki ijayo. Maana wanaheshimu viatu walivyovaa yule fulani, maana wanajua kuna kitu atasema huyo mtu, kuna kitu atazungumza huyo mtu itakaowasaidia wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unajua kulingana na kiatu ulichovaa, kuna mahali ukikosekana watu wanajiona wao ni wapweke. Wanajiona wao, yani hakuna, yani wanajiona kuna kauwepesi fulani, kauwepesi fulani. Haleluya. Lakini ukiwepo wewe, hata wakikosekana watu 10, watu wanaona kabisa kwamba idadi imetimia, wengine wapo tu, maana wewe upo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana alisema mimi sijitoshelezi, lakini anayekuja hata kuwa tegemezi kwangu, hata hitaji msaada kutoka kwangu. Anayekuja ana nguvu, viatu alivyovaa, ana uwezo wa kubatiza kwa maji, ana uwezo wa kubatiza kwa Roho, ana uwezo wa kubatiza kwa moto, ana uwezo wa kumaliza kazi zote za ukombozi wa mwanadamu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Leo ujue uthamani wako. Muda unajichukulia tu. Mimi kitu kwa maisha yangu, Mungu amenisaidia, sijajichukulia mtu wa kawaida. Sitakaji nijichukulie mimi ni wa kawaida. Leo anza kujijua wewe ni wa thamani. Unajua kinachosababisha hata uchanganywe, mara ufanywe hivi, mara ikuwe hivi, uchezewe dana dana, haya. Kinachosababisha hujajua who are you, wewe ni nani na unatakiwa ukafanya nini. Wewe sio baiskeli na wewe si jiwe, wewe si baiskeli. Hata kama baiskeli kanaenda kwamba kanasubiri mtu tu aiendeshe, wewe si jiwe. Hata mti unajipambania unakuwa wenyewe. Haleluya. Hata ukiwa ndani ya mchingoma umewekewa mimba na nini, unajitafuta cross cross na nini, utapinda ila utakuwa. Haleluya. Hasa jione wa thamani.
Jioni wa zamani, kila mtu ambaye yupo Mungu ameachilia kusudi. Yaani kilichosababisha ni kuvuliwa vuliwa viatu, kushushwa shushwa heshima na maisha na kuwahiwa. Unajua ukishapigwa ile ngumi ya kwanza ukaona nyota nyota nyingi na silva nyingi, hautapata mwelekeo wa kupambana huo mchezo. Haleluya. Yaani kinachotutesa ni kwamba tumewahiwa. Umepigwa ngumi la uso ukaanza kuona mapicha picha mengi na ukaona watu wa zamani wengi waliofariki.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro.
Huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro, mkwewe, kuhani Wa Midiani.
mkwewe, kuhani wa Midiani.
Haleluya.
Amen.
Musa alikuwa akilichunga kundi la wakwe zake, mkwewe Yethro, kuhani wa Wamidiani. Lakini Musa ni Mwebrania. Nini kilimpeleka huko? Tende.
Kundi la nyama ya jangwa, kundi nyuma ya jangwa. Akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ati nini?
Akafika mpaka mlima wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kundi nyuma ya nini?
Jangwa.
Ya jangwa. Ehe.
Akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Akafika mpaka mlima wa Mungu hata nini?
Horebu.
Ehe.
Malaika wa Bwana akamtokea.
Malaika wa Bwana akamtokea Katika mwali wa moto.
katika mwali wa moto. Uliotoka katikati ya kijiti.
Uliotoka katikati ya kijiti.
Akatazama.
Akatazama.
Na kumbe kile kijiti kiliwaka moto.
Na kumbe kile kijiti kiliwaka moto.
Nacho kijiti hakiteketei.
Nacho kijiti hakiteketei.
Musa akasema.
Musa akasema,
nitageuka sasa niyaone maono haya.
Nitageuka sasa niyaone maono haya Makubwa.
makubwa. Na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Sababu kijiti hiki hakiteketei.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka.
Bwana alipoona kuwa Musa amegeuka,
alitazame.
Alitazame.
Mungu akamuita.
Mungu akamuita
kutoka katikati ya kijiti.
Kutoka katikati ya kijiti.
Akasema, Musa, Musa.
Akamwambia, Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Mimi hapa.
Mstari wa 5. Naye akasema, usikaribie hapa.
Naye akasema, Usikaribie hapa.
Vua viatu vyako.
Vua viatu vyako.
Miguuni mwako.
Miguuni mwako.
Maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo makuu mawili ambayo Musa yalikuwa yanamsibu. Haleluya. Jambo la kwanza kilichomtoa Musa Misri kule kwa ndugu zake Waebrania, aliua Misri. Haleluya. Kwa mikono yake ilikuwa na damu ya kumuua mtu. Sasa nisikilize, ndio tunaenda kumaliza. Musa alikuwa anakabiliwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni ile hatia ya kumuua Misri. Amen.
Amen.
Ndio kilisababisha akimbie, akaenda huko kwa wakwe zake, huko kwa Wamidiani. Na akawa kitu cha pili, alikuwa mtumwa wa kwa wakwe zake, na kazi yake ni mchunga ng'ombe. Alikuwa anachunga kundi la mifugo la wakwe zake, lakini kwa suala la kusema yeye ameandaliwa kuwa mkombozi halipo hiyo kitu. Suala la kusema ameandaliwa kwa kusudi maalum halipo kwenye ufahamu wake. Haleluya. Lakini maono yakamjia na Bwana akasema naye, Musa, Musa, kwenye hicho kijiti. Akageuka, anaona kijiti kinawaka moto na kijiti hakiteketei. Akasema, nitageuka, nitaona hayo maono makubwa. Kwa nini kijiti kinawaka moto na kijiti kisiteketee? Na Bwana akazungumza kwenye hilo kijiti, akamwambia Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Musa akageuka. Mungu akamwambia, vua viatu vyako, maana mahali unapoingia ni patakatifu. Maana ya kuvua viatu vyake ni nini? Kwamba avue viatu vile ambavyo ile roho iliyosababisha amue yule Misri asiingie nayo hapo.
Amen.
Haleluya. Na ile roho ya kuchunga kundi la mifugo ya kwa wakwe zake aivue hapo. Yaani hapo hapo kwamba kuna viatu avue, kuna Viatu havifai, maana Bwana amemwandaa kuichunga kundi la watu la wana wa Israeli, la Waebrania ndugu zake. Ndio kazi Mungu alimwandaa. Sasa ili afanye hiyo kazi, lazima kuna viatu avivue na kuna viatu avivae. Come on. Hallelujah. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Lazima kuna viatu avue, vile viatu vya uovu, viatu vya utumishi avivue, viatu vya kutumikia wakwe zake avivue, viatu vya kuchunga ng'ombe, kuchunga mifugo avivue, alafu aingie kwenye habari ya utumishi kuchunga kundi la wana wa Israeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo kuna viatu utavuliwa na kuna viatu utavalishwa, kuna viatu utavuliwa na kuna viatu utavalishwa. Mungu achilie hiyo neema kwako kwa jina la Yesu. Mungu achilie hiyo neema kwako. Viatu unatakiwa uvue, viatu vya uovu, viatu vya dhambi, viatu vya umaskini, kutumikishwa na mizimu, kuhangaishwa na madeni, kuhangaishwa na vitu mbalimbali. Uvivue hivyo viatu, ukavalishwa viatu vingine. Kuna watu wanavuliwa hivyo viatu na wanavalishwa viatu vingine, maana mahali wanapoingia ni mahali pengine kabisa. Ardhi wanayokanyaga ni ardhi nyingine kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni siku ya kuvaa viatu kulingana na maono yako.
Amen.